Ule mstari wa tatu na wa sita. Nataka tuchunguze kitu kinaitwa elimu. Tukisoma ule mstari kuanzia wa tatu tuende hadi wa sita. Anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, nasi na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Kipengele tunataka kuona pale mstari wa sita kipengele B kwamba atupe nuru ya elimu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Bado tunatazama kwamba uone namna gani jinsi elimu pia inaweza kutumiwa na Mungu au miungu, kwa sababu kama kuna kitu elimu, lazima kuna mbegu ambayo inaweza ikatumbukiziwa kwenye elimu. Sasa hiyo mbegu inayotumbukiziwa kwenye hiyo elimu inaweza kuwa ni mbegu ya Mungu au shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kujua na uweze kusimama na elimu yako iweze kutumiwa na Mungu, lazima ujue kwamba huwa upigani kwa namna ya kimwili. Kupigana kwetu si kwa namna ya mwili, bali ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo kumbe lazima uingie kuomba juu ya kupigana na hivyo vitu ambavyo vinataka kuhafanya uharibifu wa elimu itokanayo na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uingie kwanza, lazima ufikiri, lazima ufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nirudie hapa mahali fulani. Anasema ule mstari wa 4 sura ya Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Hata uone neno pale amesema amepofusha fikra. Kwa hiyo kumbe jua kabisa shetani ana uwezo wa kupofusha nini? Fikra. Okay. Anapopofusha fikra manake ameshika kitu kinaitwa nafsi. Ili aweze kupofusha fikra zako anaiteka nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay, akishaiteka nafsi yako maana kule ndiko iliko akili kwenye nafsi, ndiko akili iliko. Okay. Ile akili inasaidia kukupa maarifa, maarifa ambayo yale maarifa yanasaidia wewe kufikiri, kufikiri, kufikiri kwenye namna gani uweze kutembea katika njia iliyo sawa. Na ukishaingia kufikiri ndipo upate ufahamu wa namna ya kuishi ama namna ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapopofusha fikra, maana anaiteka nafsi yako. Akishaiteka nafsi yako utakuwa unatembea lakini huoni, akili haifikiri. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kupokea ama kupata yale maarifa ambayo Mungu mwenyewe alikusudia kuyapata. Kwa nini? Kwa sababu anasema Mungu wa dunia ndiyo aliyowapofusha, Mungu wa dunia. Kwa hiyo kumejua kabisa yuko Mungu wa dunia ambaye yeye anapingana na kusudi la Mungu katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kupigana kwetu si kwa jinsi ya mwili, si kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo nataka uone uhusiano uliopo kati ya elimu, fikra na iliyo kati ya Mungu wetu na Mungu. Kwa kuna uhusiano mkubwa sana.